Kuna siri tano za uovu.
There are five mysteries about iniquity.
Moja, usitende uovu.
One, do not involve yourself in iniquity.
Kama Mungu amekuepusha
If God has made you not do it in your youth and in your life, ask Him for grace, because it is not by your power.
katika ujana wako na maisha yako, muombe neema, kwa sababu sio kwa nguvu zako. Muombe neema
Ask God for grace
ya kutokutenda kabisa.
for you to not do any iniquity.
Namba mbili, usiuzoelee uovu.
Secondly, do not live in iniquity.
Yaani shetani akikutendesha uovu, hatua ya pili atahakikisha anataka uuzoelee.
If Satan make you do any iniquity, he will want you to live in it.
Ukilala na mume wa mtu
When you sleep with someone's husband,
leo utahuzunika, kesho unaanza kuona kitu cha kawaida.
today you're going to be sad. Tomorrow you start to see it as a normal thing.
Unamchukua kabisa, anakuwa kama mume wako,
You take him completely to be like your husband.
anakulipia na nyumba, anakulipia kila kitu, unaendelea na maisha.
They pay for your rent. They pay for everything. You continue with life.
Amehakikisha umetenda uovu.
They made sure that you involved yourself in iniquity.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Unaanza kuuzuia uovu kuanzia hapo,
That is the first step. You need to avoid iniquity from there.
kwamba sitaki uovu na Mungu anisaidie.
That I don't want to do any iniquity.
Lakini mbili, ikiwa umetenda, hatua ya pili upaswi kuvuka, hatua ya kuuzoelea.
But secondly, if you have done it already, the second step, you're not supposed to cross. It is the step where you live in it.
Unaanza kuzoea.
You start to live in it.
Biblia inasema roho ya bahari ni chanzo cha machukizo yote.
The Bible says that the marine spirit is the source of all abominations.
So usitende uovu kabisa,
So do not involve yourself in any iniquity, especially if you have not done it before.
hasa wewe ambaye hujawahi ingizwa huko. Ikiwa kwa bahati mbaya, kwa kujisahau kama mwanadamu,
If unfortunately you have done it as a human,
hakikisha auingie hatua ya pili.
make sure you're not entering into the second step.
Walioanguka dhambini wananielewa.
Those people that has fallen in sin, they understand it.
Usije ukauzoelea
Do not become familiar with it.
uovu.
Iniquity.
Ukiuzoelea uovu, inakuja namba tatu,
If you become familiar with it, a third step would come.
kumilikiwa na uovu.
To be possessed with iniquity.
Hapa ndio mahali ambapo mikono yako sio mikono yako tena, miguu yako sio miguu yako tena, macho yako sio macho yako tena.
This is a place where your hands are no longer yours. Your legs are no longer yours. Your eyes are no longer yours.
Mpaka unashangaa macho yamekuwaje siku hizi.
Until you're surprised, how are my eyes these days?
Kila mwanamke unayemwangalia unaona anakufaa.
Every woman that you see, that they are proper for you.
Kila mwanaume unayemwangalia unaona anakufaa.
Every man that you look at, you see that they are good for you.
Kila habari unaosikia unaona inakufaa.
Every information that you hear, you think it's good for you.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Uovu umesha kumiliki.
Iniquity has already possessed you.
So hatua ya kwanza ya kudhibiti uovu ni kutokutenda.
So the first thing for you to control iniquity is to not do it.
Hatua ya pili ni kuhakikisha hauuzoelei uovu.
The second step is for you to make sure that you're not familiar with iniquity.
Hatua ya tatu kuhusu uovu, lazima ujue uovu unamiliki watu.
The third thing you should know about iniquity, it possesses people.
Lakini pia namba 4,
But number four,
uepuke uovu.
avoid iniquity.
Yaani pishana nayo kama magari ya mwendokasi.
That cross with it like the SGRs.
Uovu uko kila mahali.
Iniquity is everywhere.
Unatangazwa kwenye TV.
It is being announced on the TV.
Ukiingia hata Instagram ukiangalia na uovu unapita shwa.
Even if you pass on Instagram, you'll see iniquity.
Uovu uko kila mahali.
Iniquity is everywhere.
Biblia inasema Ayubu alijiepusha na uovu.
But the Bible says that Job avoided iniquity.
So lazima ujifunze namna ya kujiepusha na uovu.
So you must know how to avoid iniquity.
Don't expose yourself to iniquity. Iniquity have never left men safe.
Uovu haujai kuacha watu salama.
Na ubaya wa uovu ni kwamba uwaga haukuachi mpaka umekudhuru.
The bad thing about iniquity will not leave you until it harms you.
So usipoudhibiti kuanzia kutokutenda.
So if you don't control it from the moment of not doing it,
Mbona mchungaji unaniangalia kwa huzuni? Usipoudhibiti kwenye eneo si tu la kutenda, kwenye eneo la kumilikiwa
if you don't control it, not only in doing it, but in an area of possession
na kwenye eneo la kuuzoelea,
and in an area of you getting familiar with it, just know the next thing that happens is effect or impacts.
jua kinachofuata ni madhara, na kikisha kuingiza kwenye madhara kinakuacha hapo.
And once it gets you to effects, it will leave you there.
So hakikisha umilikiwe na uovu.
Make sure you're not possessed with iniquity.
Hivi vitu vyote ndio roho ya bahari inafanya.
All these things is what marine spirit does.
Na jana nilikwambia unaposhindana na shetani
And yesterday I told you when you're fighting with Satan, you must know which kind of power you're fighting with.
lazima ujue unashindana nguvu gani. Nguvu ya kwanza, major power,
The first power, nguvu ya kubwa,
is a power of iniquity.
ni nguvu ya uovu.
Tano sasa, si ndio?
But number five,
Usishiriki nini? Uovu. Kazi ya marine spirit ni kuhakikisha ya kwamba yule aliyekuwa anaimba
The work of roho za bahari is to make sure that that person that was singing is a harlot.
ni kahaba. Kazi ya marine spirit ni kuhakikisha kwamba
The work of the marine spirit is to make sure that the person that was preaching is now a fornicator.
yule aliyekuwa anahubiri ni mzinzi. Kazi ya marine spirit ni kuhakikisha kwamba
The work of marine spirit is to make sure that that person that was praying in the church,
yule aliyekuwa anaomba kanisani awe mbea na msengenyaji na Mungu amwache.
for them to become a hearsay and a gossiper so that God can leave him.
Sasa issue sio uovu uliokushika.
The issue is not the iniquity that is holding you.
Issue ni uovu uliokumiliki.
The issue is the iniquity that is possessing you.
Issue ni uovu ambao umekataa kujiepusha nao.
The issue is the iniquity that you have failed to avoid.
Mkono wa Mungu sio mfupi usiweze kuokoa.
The hand of God is not short that it cannot deliver you.
Sikio lake sio zito usiweze kusikia.
His ear is not heavy that it cannot hear.
Jumapili hii Mungu atakuokoa katika jina la Yesu.
This Sunday, God is going to deliver you in the name of Jesus.
Sema amen.